Asante sana. Habarini za asubuhi. Naamini mimi sio mkubwa kuliko wote. Shikamoni wale wakubwa wanaonizidi. Profesa Prof Kamanga ni mmoja wa walimu walionifundisha mimi hapa, wakati huo tunaita kitivo cha sheria. Kwa hiyo maswali kama yatakuwepo baadaye nikishindwa, nitamuomba yeye anisaidie kwa sababu ndio aliyenifundisha. Mimi naitwa Francis Stolla, ni wakili wa Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo nimekuja kuvaa viatu, nikiwa nimevaa viatu vya rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Law Society, rafiki yetu wakili msomi Harold Sungusia, ambaye kwa sasa hivi yuko nchini Burundi kwenye baraza la uongozi la chama cha sheria cha Afrika Mashariki. Aliponiomba nije kuvaa viatu vyake humu ndani, nilipata faraja sana, kwa sababu naona kwa kiwango kikubwa aliona sitaviacha viatu hivi barabarani. Sasa jambo moja tu ambalo alipo kulieleza na mimi akanipa maelekezo ni wajibu wa mawakili katika kuendeleza na kulinda haki za binadamu. Na yote tunayafanya katika kuadhimisha miaka 75 ya tamko la kimataifa la haki za binadamu. Sasa mimi nimejipa ridhaa ya kuongea kwa lugha ya Kiswahili, lakini pale nitakaposhindwa kupata tafsiri halisi nitasaidiwa na lugha ya Kiingereza. Lakini kimsingi hoja yangu mimi nitaitoa kwa lugha ya Kiswahili. Nianze kwa kusema tu kwamba wakili ni nani? Wakili wako aina mbili. Kuna wakili wa kujitegemea advocate na wakili wa serikali. Wana majina tofauti, kuna state attorneys, law officers, attorney general, chief parliamentary draftsman. Zote hizo ni aina za wanasheria wa umma wa serikali. Lakini kwa leo nitakapokuwa nazungumza wakili, nitazungumza juu ya wote hao wawili, wakili wa kujitegemea advocate na wakili wa serikali. Sasa kwa mujibu wa sheria ya mawakili inawatambua mawakili wa kujitegemea na mawakili wa serikali, na wote hawa ni maafisa wa Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia wana fursa ya kwenda katika mahakama ya rufaa na mahakama za chini ya Mahakama Kuu. Wakili ni mwanasheria, na mwanasheria ni mtu ambaye amejifunza na kufuzu mafunzo ya sheria, akafuata taratibu za kupata idhini ya kufanya kazi ya sheria. Hapo sasa tunasema huyu wakili ni mwanasheria. Kwa wapo wanasheria wengine ambao sio mawakili, lakini sasa tunamzungumza wakili ambaye ni mwanasheria aliyeidhinishwa kufanya kazi ya sheria, ama kama wakili binafsi au wakili wa serikali. Wakili anao wajibu wa aina tano. Sitataja aina zote tano, lakini nataka nitaje zile aina ambazo naona zinaendana na hoja ninayotoa sasa hivi, kwamba wakili anao wajibu kwa mahakama, kwa sababu wakili ni afisa wa Mahakama Kuu, kwa hiyo anao wajibu kwa mahakama. Wakili anao wajibu kwa mteja wake ambaye anamwakilisha mahakamani. Kuna dhana ambayo watu tumezoea kuisikia kwamba wakili anatetea. Wakili anatetea, lakini wakili kazi yake ni kuwakilisha, kwa sababu kuna mazingira ambayo yanatokea ya upande wa pili, wakili kwa maadili yake anapaswa kukubaliana nayo. Kwa hiyo wakili ana wajibu kwa mahakama, wakili ana wajibu kwa mteja wake ambaye ni mtu.
Nitakuja baadaye kwenye swala la utu. Wakili anao wajibu kwa umma. Kuna wajibu mwingine anao katika mahakama na mfumo wa utendaji haki, justice administration. Wakili ana wajibu kwenye mfumo mzima wa utendaji haki. Wakili ana wajibu kwa wakili mwenzake wanapokuwa mahakamani na nje ya mahakama. Sasa baada ya kuzungumza kwamba wakili ana wajibu mahakamani, maana yake wakili anapaswa kuishauri mahakama juu ya mambo ya sheria na haki. Wakili hapaswi kuwa mshabiki, kwa sababu wakili ni mwana tasnia, is a professional. Kwa anapaswa kutekeleza wajibu wake kiufundi, technically, kwa mujibu wa sheria ambayo inamuongoza. Sasa tuchukulie sasa mtu. Mtu ni nani? Mtu kisheria kuna aina mbili za mtu. Kuna yule mtu ambaye anaishi na kupumua kama sisi hapa, lakini kuna watu wengine wametengenezwa na sheria kama taasisi, makampuni, hizo nazo ni mtu. Kwa tunaposema wakili ana wajibu kwa mteja wake, mteja huyo anaweza kuwa ni mtu anayeishi kama mimi au mtu kwa maana ya taasisi. Kwa wakili ana wajibu kwa mteja wake. Kwa kuwa nimesema kwamba wakili ni mtu ambaye ni mweledi, mwenye ufundi wa kusoma sheria na kuifanyia kazi sheria, to practice law. Maana yake anapomwakilisha mteja wake anakuwa anatekeleza ule wajibu wake. Sasa tukiingia kwenye kipengele cha haki za binadamu, maana yake wakili ni mtu ambaye amesoma haki za binadamu kama zilivyoandikwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba ataziendeleza na kuzitetea kulingana na mteja wake anayemwakilisha mahakamani. Sasa mimi wakati nataka nakuja hapa nikawa nafikiri nizungumze namna gani ili niweze kueleweka kwa vyepesi. Nikabuni maneno haya kwamba wakili ni dereva. Si tunamjua dereva wa basi, eh? BM Kilimanjaro nini Abud, wakili naye ni dereva. Sasa basi lake linaitwaje? Basi lake linaitwa uwakili, advocacy, ndio basi analoendesha. Sasa abiria wa basi lile ni akina nani? Ndio mteja au wateja wake, lakini akiwa amebeba dhana kwenye basi lile la uwakili, amebeba dhana ya kuendeleza na kulinda haki za binadamu kwa kutumia nini? Sheria na katiba. Ndio kazi ya wakili. Kwa wakili ni dereva. Ukisema mtu fulani amechukua ardhi yangu, anasema sasa ngoja nikwambie, mahala pa kwenda ni hapa. Ni kama dereva, ukishakata tiketi ukaingia ndani ya gari, unaweza hata ukasinzia. Subiri anakuambia tumefika Korogwe, teremkeni, au tumefika mahala, teremkeni tuchimbe dawa. Kwa sababu dereva amepiga breki, si ndio? Ndio maana mtatoka. Lakini mkirudi mnasinzia tena. Yeye kuna taa nyekundu, yeye ndio anajua. Spidi 50, yeye ndio anajua afanye nini. Na hata askari usalama barabarani akisimamisha ile gari, dereva ndio atajua. Lakini sisi abiria tumekaa tumesinzia au tunapiga hadithi. Hali kadhalika wakili naye ni dereva, ametubeba sisi wateja wake ambao tunalalamika haki za binadamu zimevunjwa. Anajua namna ya kwenda mahakamani, anajua utaratibu na anazijua zile haki za binadamu zilivyoandikwa katika katiba na sheria mbalimbali za nchi. Sisi kazi yetu ni kumwambia tu, mimi nimenyimwa haki yangu. Yeye sasa ndo anajua atatumia utaratibu gani, ataandika wapi, aniambie nije nitie saini, basi. Huyo ndio wakili. Kwa wakili ni dereva wa basi la uwakili, ametubeba sisi wateja kupeleka malalamiko yetu ya kuvunjiwa haki za binadamu mahakamani. Tukifika mahakamani, kuna wengine wanaitwa majaji na mahakimu. Hao ndio watakao tafsiri. Wakili mmoja anapopeleka, lakini yule mwingine anayelalamikiwa naye anaweka wakili. Akishaweka wakili, jaji atasikiliza Wakili wa mlalamikaji unasema nini? Wakili atasema kuhusu uvunjikaji wa haki za binadamu wa mteja wake. Huyu naye ataulizwa anayemwakilisha yule aliyelalamikiwa, naye atajibu. Kwa tutaona kwamba wajibu wa mawakili pale ni kupeleka ile hoja mahakamani ya haki za binadamu kama imevunjwa au haijavunjwa. Ninaamini kwamba mnafahamu na mmeona mifano mingi sana. Nakumbuka wakati ule wa shauri moja Waziri Mkuu Mizengo Pinda aliposema ukifanya fujo ufanywe nini? Upigwe tu. Na akasema na mimi nasema muwapige tu, maana yake tumechoka sasa. Sasa mawakili wakaibuka kutoka Chama cha Sheria TLS Tanganyika na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Walikuwa wakishirikiana na taasisi mbalimbali. Kwa likapelekwa lile shauri mahakamani. Waliokuwa wanazungumza mahakamani sasa ni mawakili wa pande zote mbili, wa mlalamikaji na mlalamikiwa, ambao mlalamikaji ndio alikuwa Chama cha Sheria Tanganyika na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mlalamikiwa alikuwa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano. Nataka tu muone kwamba wakili pale anafanya kazi gani ya udereva wa kuwapeleka abiria na hoja zao mahakamani. Sasa kumekuwa na jitihada mbalimbali za kuwaandaa mawakili tangu mwanzo, na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumekuwa tukisikia na baadaye tukaona kuna kitengo cha msaada wa sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Profesa, kile kitengo bado kipo, Legal Aid Committee, ananiambia kwamba bado ipo. Hiyo ilikuwepo siku nyingi sana wakati wa vuguvugu hizi za kupigania haki za binadamu miaka ya 86, 7, 8, pale ambapo ndo ilianza rasmi kutumika baada ya kuingizwa kwenye katiba. Kwa harakati zile zimekuwepo. Lakini pia kumekuwa na taasisi mbalimbali za haki za binadamu, THRDC mojawapo, Legal and Humanrights Center mojawapo, na nyingine tu nyingi. Chama cha Sheria Tanganyika pia kimekuwa miongoni mwa taasisi ambazo zimekuwa zikifanya kazi yake kwa mujibu wa katiba yake ambayo ni sheria ya Chama cha Sheria. Labda niseme tu kwamba Chama cha Sheria Tanganyika chenyewe katiba yake ni sheria imetungwa na Bunge ambayo ni nzee kwa kiwango cha kuwepo tangu mwaka 1954. Ndio bunge la wakati ule la mkoloni lilisema kutakuwa na chama cha wanasheria, Tanganyika Law Society. Ndio maana jina la Tanganyika likawepo, na sisi hatukutaka kulitoa hilo jina. Tunaona jina ni zuri tu kwa sababu linatukumbusha huko tulikotoka. Lakini pia hata sheria ya mawakili ya sasa ni nzee, ni ya zamani kwa kiwango hicho hicho cha mwaka 1954. Kwa tangu chama hicho kimeanzishwa na chenyewe kilikuwa na harakati za kupigania na kuendeleza haki za binadamu. Lakini labda niseme tu kwamba pamoja na uwepo wa hizi taasisi kwa kiwango hicho cha muda na taasisi nyingine ambazo zimejitokeza baadaye, lakini kumekuwa na changamoto. Kumekuwa na changamoto. Changamoto mojawapo ni kwamba kuna wanasheria au mawakili wachache sana ambao wana maslahi katika kuendeleza na kutetea haki za binadamu. Sasa changamoto hii ama inatokana na wao wenyewe au na mazingira yao. Kwa mfano leo tunapozungumza hapa, kuna wakili mwenzetu, wakili mwandamizi Mpale Mpoki. Yeye alikuwa akimtetea wakili mwingine kama mteja wake. Wakati anamtetea wakili yule, akakutwa na majanga ya kusimamishwa uwakili kwa miezi 6. Sasa baada tu ya kusimamishwa uwakili kwa miezi 6, alikuwa na jopo la wenzake kama 6 7 hivi. Wale wenzake walipoona hivyo, wakaiambia ile nani kwamba sisi bwana, kwa msingi huu tunafanya nini? Tunajitoa. Tunajitoa kwa nini? Yanaweza katukuta pia hayo. Sasa hiyo ni changamoto kwa mawakili. Sasa hata mimi sisemi mimi kwa maana ya mimi kama mwakilishi, mimi nimeshiriki katika mashauri mengi sana ya haki za binadamu, mengi sana, siwezi hata pengine kuyakumbuka. Lakini unapokuwa unafanya kazi hii pia unapata hizo changamoto, kwa sababu kwanza Walio wengi unaowatetea kwenye haki za binadamu ni watu wasio na uwezo wa kifedha. Sasa wakili ambaye ametengeneza ofisi yake ya uwakili ana leseni ya biashara na analipa kodi. Kwa hiyo kwa kibinadamu, wakili akifanya kazi ambayo haina pesa inamvunja moyo. Lakini pia akifanya kazi hata kama haina pesa, hapa kutana vizingiti hivyo kama vya kina Mpoki au vya kina Fatma Karume, pia anakata tamaa. Kwa hiyo unakuta kwamba wanasheria wa mambo ya haki za binadamu ni wachache sana, na hata ukianza kuwahesabu utaanza kusema fulani, Mpoki, sijui nani nani nani. Ukifika wanasheria 12 unaanza tena kupepesa macho, nani mwingine, nani mwingine, kwa sababu hawapo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, kwa sababu hawapo, na hawapo kwa sababu hizo mbili kubwa ambazo nimesema. Kwanza, nakumbuka shauri moja tulifanya mwaka 2001 mpaka 2004, kama mliwahi kusikia, la uchomaji wa makazi kwenye kijiji fulani huko Serengeti kinaitwa Nyamuma. Upande wa pili kuna serikali, sisi ndo tuko huko. Wale watu ni watu waliochomewa nyumba, hawana ng'ombe, wameondolewa kwenye ardhi, hawana mazao ya kuuza. Sasa hao ndio wateja wetu. Sasa unaweza kweli katika namna ya kawaida lazima uwe na wito wa kumtetea mtu wa namna hiyo, lakini kama ishu yako ni ya kibiashara huwezi kufanya kazi ya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo. Na ukienda kwa mfano, unaweza kuwa na wito wa kutetea haki za binadamu kama wakili, lakini ukaenda kujiunga kwenye ofisi ya mawakili ukamkuta yule wakili mkubwa akakwambia, bwana wewe, tumekuwa tukikusoma kwenye magazeti, wewe unatetea hizo haki za binadamu, ni kitu kizuri, lakini hapa bana tuko kutafuta pesa. Sasa wewe unaanza kufikiria hao jamaa ndio wanaonilipa shilingi milioni 5 na 200,000. Sasa niondoke hapa nikatetea haki za binadamu au nibaki ili nipate hela ya kuendelea kuishi? Sasa kwa wanasheria wengine ambao ndio wanaanza, wanajikuta tu amepotea kwenye tasnia ya haki za binadamu, anaingia kwenye tasnia ya biashara. Kwa sasa hiyo inakuwa ni changamoto ambayo inampata wakili, lakini ujumbe unabaki vile vile. Kazi ya wakili ni kuongoza basi lililobeba wateja wanaolalamika kukiukiwa haki za binadamu, ili mahakama iende ikawape haki zao, ili mahakama iende ikazilinde haki zao, ili mahakama iende ikaziendeleze haki zao. Hiyo ndio kazi ya wakili. Profesa Kamanga alipokuwa anaanza aliomba Mungu amsaidie. Mimi kimoyomoyo pia niliomba Mungu anisaidie, kwa maana nikianza kusema kuna mambo mengi naona kwamba nitakuwa na wanyima kuwaambia, lakini kwa sababu ya muda itabidi niheshimu taratibu hizi. Mwenyezi Mungu atusaidie. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.